Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ukiwa uko unaitizama kutokea jijini Baraka, tarafani Fizi, Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri katika vipindi mbalimbali ambavyo unakuwa uko naifuatilia, kimoja ni kile cha mwimbaji nguli ambaye anafanya vizuri sana, na sasa leo nimeona ni vizuri kama tutafanya exclusive ya moja kwa moja, kwa sababu hii inakuwa iko ni hatua moja nzuri sana katika maisha. Niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Mama Angelina Isanganino ambaye ni mwenyeji wa hapa Baraka na alizaliwa Kalunja. Kalunja ndo alizaliwa, lakini wazazi wake ni watu wa sehemu nyingine. Tutakuja kuzungumza sasa. Tunataka kwanza tuingie kwenye exclusive. Mama Angelina, jambo.
Jambo sana. Jambo sana.
Karibu tena Kongo na Fizi kiujumla.
Ya, asante, tunashukuru.
Tuliwahi kuzungumza mara mwisho mwaka jana na watu walitaka wamjue Mama Angelina Isanganino haswa haswa kiundani. Wewe ni nani? Tofauti na kuwa mwimbaji kwanza, sijui wewe ni nani, umezaliwa wapi na umekulia wapi? Historia yako fupi ya maisha.
Ya, mimi ni mzaliwa wa Fizi. Mimi kabila yangu kabisa ni Mubembe. Mimi kwa kuzaliwa kabisa nilizaliwa Kalunja, lakini village yangu kabisa ya babu zangu ni Lubonja. Njoo kwetu kwa asili kabisa. Kwa hiyo mimi maisha yangu kabisa yote nilikomalia huko Baraka, nilisomea Baraka, nikaolewa Baraka. Mtoto wangu wa kwanza nilienda zalia Bukavu. Na tangia hapo mpaka hivi tena kufika Baraka njoo hivi.
Naam, nafikiri ni kitu kadogo tu kwanza hako. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kujua safari yako ya huduma za kimungu. Ulianzaje safari ya kimungu ukiwa kama msichana ambaye umezaliwa Kalunja?
Mimi wakati nilipozaliwa Kalunja, tulihama Kalunja tukaenda ingine fasi. Sasa huko baba yangu mimi alikuwa pastor wa kanisa. Mimi ni mtoto mwenye nilizaliwa kabisa mweveshe ya wapasta. Sasa tulikomalia kabisa mazingira yangu yote, nilikomalia vitu vya Mungu sana. Nilikomalia mu vitu vya Mungu, maana story yangu kabisa ni nilikomalia mu vitu vya Mungu. Hivi vyote vitu vya dunia kabisa mimi sijawahi kuvifanya, lakini mimi kabisa nilikomalia mu vitu vya kikanisa sana.
Kwa hiyo kwako ilikujia rahisi kwa sababu sio kwamba kuna kitu kilikushawishi wakati unakuwa kwa kufanya mpaka uingie kwenye mambo ya Mungu, au tu ni ile kuzaliwa tu katika familia ya kimungu na ndo ukajikuta unaenda na ile ile pepo vile.
Ya mimi kabisa hakuna kitu kilinishawishi, lakini ni ile mazingira yenye nilizaliwa, sababu sisi ni watoto wenye waliishi sana kwa Sunday school. Wakati tulikuwa tunaambiliwa mambo ya Sunday school, ili tujenga sana kiimani na tukakomala na ile akili ya kimungu zaidi.
Na sasa kuna vitu ambavyo viko vinafanyika kupitia nyimbo zako, na ukiwa kama mwimbaji unahisi nyimbo zako zina washikaje watu, zinawasaidiaje watu kwa kiasi gani ukiwa kama mwimbaji?
Nyimbo zangu najua zinasaidia watu kwa kuwapatia maadili ya Mungu, kwa kuwafunza neno la Mungu, kwa kuwatosha zambini kuingia kwa Mungu. Maana hiyo ni message yenye nilipewa na Mungu niambie watu wamurudilie Mungu, wale wote wenye wanapotea na wenye hawamjui wamurudilie Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunamwimbia Mungu. Kwa hiyo nyimbo zangu kabisa lengo yake kabisa ni kuokoa watu wamurudilie Bwana wa majeshi.
Naam, sawa. Kama mwimbaji lazima anakuaga na kuonyesha kwamba watu wengi wako wanaangalia sasa hivi na wangehitaji kusikia kweli kwamba Mama Angelina ndo yeye ule mwenye alimba wimbo fulani. Unaweza kupata ile akapela ya moja ya nyimbo yako ambayo tayari zaidi ile ambayo ulimba jana kwenye mkutano wa Bembe Conference. Ile ule wimbo uliweza kuamsha watu wengi na uligusa mioyo ya watu. Unaweza kupata kidogo tu ile wimbo.
Ile wimbo inaitwa ni wakati wa mwisho, siku ya hukumu. Manake tuna ni siku ya kiyama imekaribia, siku ya hukumu Imekaribia, siku ya Armagedonia imekaribia, siku hiyo itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wasiomjua Yesu, itakuwa ni kilio.
Asante. Sasa tunapata kipande kidogo ya ile performance ya kwenye mkutano. Elfas Kibenge akiwa nyuma ya kamera, tuone kipande kidogo ya matukio ya kwenye mkutano and then tutarudi tena hapa. Naam, tayari umeweza kuona kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye mkutano, wimbo ambao uliwagusa watu wengi sana, hata mimi pia ulinitouch sana. Sasa watu wanauliza mpaka sasa hivi umeshatengeneza albamu ngapi zenye uko nazo na nyimbo kadha wa kadha?
Hivi kabisa kwa albumu zenye niko nazo kabisa, hivi ni albumu sasa 5. Kwa hiyo hivi nyimbo niko na nyimbo karibuni zaidi ya 30 na vitu.
Yeah. Nyimbo nyingi sana, 30 na vitu, nyimbo nyingi sana. Na zote sasa umezifanyia video na audio ama bado zipo kwenye papers?
Zimoja tayari zilishakuwa kwenye video na zingine zingali studio, na zingine zingali ku audio. Yeah.
Tuzungumzie kidogo safari yako ya kutoka US mpaka unakuja kufanya mikutano, sio mara ya kwanza. Nini kinakusukumaga? Tena nilikuulizaga hivi mwaka jana, nini kinakusukumaga kuja kushiriki kwenye mikutano ya Injili hapa?
Yeah, kenye kinanisukuma kabisa ni ujumbe niliopewa na Mungu nipeleke dunia mzima. Manake mimi niko mama evangelist international, mission yangu yenye ilinipa Mungu ni ya kutembea dunia mzima. Na ndio maana mara kwa mara nakuja huku kwa conference Bubembe kutangaza injili ya Mungu. Na sio hapo tu, naenda dunia mzima, naenda huko na huko. Hivi nikitoka tu hapa naingia Uvira, hivi nilikuwa Tanzania, hivi tayari niko hapa Baraka. Maanake mie nasambaza injili ya Bwana dunia mzima.
Okay. Kuna swali moja la kizushi tu ningetaka kama mtumishi unisaidie. Wanasema jana pastor kiongozi Bwana Israel alisema kama tarafa la Fizi aliendelei, ni sio kwamba diaspora wanashindwa kuendeleza huku, ni kwa sababu uchawi wa Wabembe.
Kama mtumishi unaamini katika hilo?
Hiyo mimi siwezi kusema Wabembe wana uchawi wala hawana uchawi, lakini mimi kenye najua maombi inavunja kila kitu. Kama ulishakuwa ndani ya Yesu hauwezi kujua vya ulozi, hauwezi jua vya nini. We unajua tu muombe Mungu na kupeleka injili kwa Bwana. Wale walozi waokoke na wenye wamjue Yesu waokoke. Yeah.
Na pia swali lingine ni kwamba kila mwimbaji, kila mwanahuduma ama kila binadamu anakuwaga na historia yake ya maisha. Ni kitu gani ambacho wewe kama Mama Angeline ambacho ukikumbukaga hauwezi kukisahau katika maisha yako, kwamba kitu fulani mimi kiliniumizaga sana, ni kitu gani?
Oh, mimi kwa stori yangu kabisa, kwa kitu kenye siwezi sahau maisha, ilikuwa mwaka wa 99. Nilipona kwa ajali ya hali ya juu na nilikuwa ningali msichana. Manake wenzangu wote walikufa kwa macho yangu, mimi Mungu akaniponya. Sasa hicho kitu siwezi kusahau maishani mwangu. Mungu alinitendea kitu kizuri sana maishani mwangu. Na hiyo story yangu ni kwa ajili ya maombi. Wakati nilipokuwa Kalemi kuja huku kwetu Ubembe, nilimuomba Mungu na Mungu akanionyesha jinsi vitakaotokea, na vile vile nilivyoona na njoo jinsi vilitokea, na hapo kabisa siwezi sahau maishani mwangu mote.
Kila binadamu ana historia yake, mimi pia na historia yangu. Katika historia za kugombana gombana na watu, kuna mwimbaji mmoja anasema kwamba yeye kwake kumpiga bosi wake haikuwa kazi ngumu, ni kazi rahisi sana. Anaweza kumpiga bosi wake ama akatukana bosi wake ama akafanya na bosi wake ama mtu mkubwa tu kumshinda. Na vijana wengi wanapotoka katika ile mazingira kama yale, utovu wa nidhamu, utovu wa maadili. Kama mwimbaji, unaweza kuwaambia nini vijana wa Kibembe ambao wanaishi diaspora na ambao wako hapa kwa zile dalili za kusahau huku ama kuminimize watu wa huku, kuwaona kama wako chini, hawafai, kuwataka kuwa intimidate, kuwapanda, mpaka inaleta mtafaruku kati ya diaspora na huku. Unaishi kule, message yako, ujumbe wako kwa watu wote wa kule ni nini?
Mimi ujumbe wangu kabisa kwa watu wenye wako diaspora, watu wote waje kwanza Ubembe, waje waone kenye kinapita Ubembe, sababu conference Bubembe inakusanisha watoto wote wenye wako diaspora, na huku kwenye tupo ni nafasi nzuri na kuna baraka sana. Kwa hiyo mimi watoto wote wenye wako mu diaspora na penda tuje sisi wote kwetu, sababu mutu na kwao, hata tunaishi nje ya kwetu, lakini kwao na mtu ni kwao na mtu. Ujumbe wangu ni kusema watoto wetu wote wenye wako diaspora waje kwetu waone kwanza jinsi Mungu anavyosema kwetu na watu, na waone mazingira inapokuwa kwetu, waje kwa wingi tuone mazingira ya kwetu Bubembe. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, karibuni. Mimi umoja hivi naikaa Amerika, lakini hivi nasemea baraka. Kwa hiyo sisi sote tuje kwetu Bubembe tuone Bubembe bunaendeleaje.
Bubembe iko inaendelea. Ni jambo la maana sana. Respect kwa wote ambao mko naangalia TTV. Obvious nasema kwamba nasemaga kwamba heshima ya mtu ni jambo moja la maana sana. Yeah, we must respect each other. Sisi kwa sisi tunaheshimiana na inakuwa ina sukuma injili na pia kusukuma vijana kuweza kufika katika maeneo ya juu kidogo. Sasa nyimbo zako zinapatikana wapi? Labda kwa mtu ambaye angependa kutafute kwenye mitandao ya kijamii anaweza kapita wapi na wapi, na ili mtu awasiliane na wewe anaweza kufanyaje ili akupate direct?
Mimi ukipenda unione kabisa kwa YouTube, uandike tu Angelani Isanganino Mama Evangelist, utaniona kwa YouTube, au uandike John Amis utaniona. Kwa hiyo tunahitaji wa ndugu zetu muangalie hizo nyimbo, muangalie ujumbe wenye uko kwa hizo nyimbo, na mu subscribe channel yetu ya YouTube huko kwa Mama Angelani. Tunawakaribisha sana.
Okay, sawa, obvious. Usikose kushare, kusubscribe na kulike channel ya Mama Angelani Isanganiro. Ni mwimbaji maarufu. Hey, kama hujawahi kujua hivyo, ni mwimbaji maarufu, mwimbaji mkubwa sana. Hii ni Tanganyika TV, the best and number one TV station in DRC, Kivu, Kivu ya Kusini huko, Baraka, Fizi, Bukavu, Goma. Asante sana na pole sana kwa ndugu zetu wote wa Goma, wa Butembo, wa Beni. Niombe maandiko nakuja Beni. Na hii deni Kingale tu nakuja Beni. Na asante sana kwa wote ambao mko Lubumbashi, naona mnafuatilia vizuri sana. Na wale ambao wako Kindu pia, hii ni big up sana. Wako Australia pia, Canada, US, Europe, na sehemu zingine zingine zote, Kinshasa, Bujumbura, Kenya, Tanzania. Big up sana kwa John HD na kwa wote sana. Elfas Kibengi ndio yupo nyuma ya kamera, Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP. Asante.